Okay, vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Odinga. Leo nataka niongee kama mtu wa ODM kwa sababu iko kitu imekwanga ikinidisturb kidogo, na siku hii mi siongeangi vitu sana za ODM kwa sababu iko mambo mingi, na mimi siku hii na choose vitu nafanya na vitu siwezi fanya, lakini hii mambo imenifikia sasa, nimeona mara mbili tatu, lazima niulize maswali kama mwanachama, na hii swali nataka kuuliza Secretary General wetu Edwin Sifuna kwa sababu itakaa ni kama watu wengine wanaweza enda sana wafikiri watu ni wajinga au ndio werevu. Unaweza kuwa mwerevu kwa masomo, lakini saa zingine wisdom hapa iko wengine pia wajafika kwa kiwango yako, na wanakuona 18, wanakuona na umbali, wewe unaona ni kama wewe ndio mjanja, kumbe hujui wajanja wamejaa hapa. Secretary General Edwin Sifuna ambao mimi namheshimu, tunampenda saa zingine kwa standi yake na zile vitu anaongeanga na vile zingine ana defend party, but recently lazima tuambieni ukweli, kwa sababu tukidanganyana, tukipakana mafuta, tuonyeshane ya kwamba iko mtu mwerevu kuliko wengine, then tutakuwa tunadanganyana, kwa sababu dakika mwisho ujinga yako itaonekana hadharani. Wewe utafikiri wewe ni mjanja peke yako, kumbe wajanja walikuwa na wewe na wamekupea time ili uonyeshe vile wewe ni mjanja, alafu hao watakuonyesha wewe ni ulikuwa mjinga dakika ya mwisho. Secretary General Sifuna, na mimi naambia pia wanachama waende waangalie hii clip in 2 weeks ago kwa interview ambayo Secretary General wetu alifanya akicriticize wale wako kwa government, akicriticize Opiyo Wandayi, wale wana support government, akina Junet, nani, akina Mbadi na wengine. Akasema na mdomo yake, Secretary General alisema na mdomo yake kwa interview ya kwamba wengi wao wakina Junet na nani wasisahau ya kwamba last election 2022 tulikuwa na parties more than 20 na tulikuwa na deep state na sitting President William Uhuru Kenyatta na tulishindwa nayo. Secretary General, hapo ndio point yangu iko. Alisema hata tukiungana na tukifanya hiyo blunder, ODM as party is support William Ruto, tutashindwa na yeye vile tulishindwa na parties more than 20 plus sitting president na deep state. Inamaanisha Secretary General anamaanisha tu kuibiwa kura, tulishindwa na the same mistake tukimake tena tutashindwa na William Ruto as ODM. Huyo ni Secretary General, si mtu mwingine, ni Secretary General ako kwa interview. Secretary General wa ODM. Nikakumbuka tulikuwa after election ya 2022 tulikuwa na maandamano, tukakuwa na maandamano ya Cherera for IEBC reform na Chebukati must go. Mimi nauliza yeye mwenyewe kama Secretary General, tulikuwa naye kwa maandamano, ni ile kumbe tulikuwa tunaandamania vitu mbili, na kumbe tungeandamania kitu moja, tungeandamania tu mambo ya cost of living, kwa sababu ye alikuwa na clue ya kwamba election ya 2022 tuli lose. So yeye kama Secretary General, yeye hakukuwa anaandamania Cherera ama IEBC reform, yeye alikuwa anaandamania mambo ya unga, fuel na mambo ya cost of living. Mambo ya IEBC ilikuwa ya party leader wake Raila Odinga na wafuasi wake, hivyo ndio alimaanisha. Na kama Secretary General, kwa nini hakukuja kwa press hadharani nasema ya kwamba tume lose election ya 2022, tusiandamanie mambo ya nini IEBC, tuandamanie tu mambo ya cost of living? Anakuja kutuambia juzi 2 weeks ago wanachama waende waangalia hiyo clip ya Sifuna akisema tukisupport Ruto tutaenda na yeye home vile tulipigwa 2022, na sisi tunajua ya kwamba Raila Odinga alikuwa rigged election ya 2022. Kumbe yeye Secretary General anajua tuli lose, na tukifanya hivyo tena na Ruto tuta lose na William Ruto.
Akaenda far juzi, akaenda kupea baba lecture mbele ya wageni wa government wale walienda matanga fulani huko Siaya. Na ukiona yeye anasemanga tu hizi vitu interview kwa redio na anaendanga kufanya hizi vitu mali supporters wa Jaluo wako wengi, ndiye anaendanga kutoa lecture kudhalilisha wa viongozi wetu ambayo wako ndani ya government. Sasa zile Sifuna yeye anasahau ya kwamba watu na Wajaluo walianza kukufa kabla hata yeye kuingia ODM 2007. Tulilose watu wengi sana. 2013 tulilose watu wengi sana. 2017 bado tulilose watu wengine. 2022 tulilose watu wengine. Sasa Wajaluo ndio ikuwe tu kitu ya risasi kujaribiwa, kuuliwa na wengine wapate viti zao. Wengine washerekee, lakini Wajaluo hawakuzaliwa, hao wanafaa wapumzike, hao wafai kupumzika, kupumzika wapumzike kwa kaburi. Hao wafai kupata matunda ya government, hao wanafaa matunda ya government waone tu kwa kaburi. Hao wakuwe tu kwa barabara, wakitoka kwa hii maandamano wanaingia kwa hii ingine. Hiyo ndio kitu Sifuna Secretary General yetu anajaribu kutuonyesha na kuonyesha supporters wa Raila Odinga, especially Luos. Nikaona juzi akikuja akisema ya kwamba yeye ndio baba alimwambia na anafanya kazi baba alimwambia. Nauliza Secretary General, kila mtu ambaye wanakuanga na Raila Odinga close na anaongeanga na Raila Odinga, kila mtu akuje kusema kitu Raila Odinga amemwambia. Gladys Wanga aseme vile baba amemwambia, Junet aseme vile baba amemwambia, Nyong'o, Orengo, Opiyo Wandayi, Mbadi, kila hata mimi nikisema kitu baba ameniambia, si tutakuwa tunatoa baba uchi mbele ya wageni. Baba alikuambia. Tuna wewe inakaa unataka kusema ya kwamba wewe ndio baba anakuamini sana kuliko akina Simba Arati ama hao viongozi wengine ambao mko nayo kwa NEC. My friend. Mimi nauliza wewe Secretary General, kama uko genuine, kwa nini usiendange Western Kenya, Bungoma, uende criticize government kwenyu saa zingine? Jana Ruto alikuwa Western, aungeenda ucriticize na useme ya kwamba zile vitu anaenda kufanya huko ni hewa, ni uongo na watu hawafai kusikiza. Unaendanga tu mali Wajaluo wako ndio unaendanga kusema vitu zako na kizungu mingi, Kiswahili mingi na kujifanya ya kwamba wewe ndio uko na interest ya Wakenya kuliko hata party leader wako. Wewe ndio uko na interest Kenya ya Kenya kuliko wakina Simba Arati, akina Nyong'o, akina Gladys Wanga, wale uko nayo kwa NEC. Wewe peke yako ndio uko genuine na wewe ndio unapigania Wakenya. My friend, sijui nani anadanganya nani ama nani ako na interest kuliko nani. So Mr. Secretary General, watu wanaweza kuwa wajinga lakini hawawezi kuwa wajinga kila siku. Si, iko watu wengine hawajafika mahali huko, hawajapata Biblia kuwa senator hasa MP ama hawajakuwa MCS, lakini maanishi ni wajinga. Iko vitu zingine wakina watu wengine hawezi kukuambia kina Junet, lakini sisi ambao tuko pia hapo tutakuambia tu bro, wewe una champion interest yako ya Senate, ya kusurvive Senate. Na unajua, na naambia wafuasi wetu na naambia wale wajui wajue, huyu jamaa anataka vita iko hapa, anajua leo coalition ya UDA na ODM ikimekiwa na Ruto na Raila Odinga waseme wanarudisha Sifuna kama governor, hatuwezi weka Mluya governor na tuweke Senate Mluya senator, haiwezekani, lazima tuweke kabila nyingine. Raila na Ruto wakikaa chini waseme wanataka Wanyonyi akuwe governor, hatuwezi weka Mluya governor na tuweke senator governor. So hapo ndio round ambayo Sifuna anaangalia interest yake, lakini kwa public anajifanya ya kwamba yeye ndiye ako na interest ya Wakenya kuliko watu wengine, na kuliko hata wakina Simba Arati, akina Gladys Wanga, akina Junet Mohamed, akina Mbadi pia Wandayi. Yeye ako na interest ya Wakenya, ako na interest yake kuliko kila mtu. That's why anapiga hii serikali ya Ruto juu anajua the moment merger ya UDA na ODM itakuwa, yeye hesabu yake itakuwa imeisha. So na hana hesabu nyingine, unaona? So my friend, tunakuona, tunaweza kuwa wajinga kimasomo, lakini tuwezi kuwa wajinga kukosa kuona mbele. Unaona, tunawaona mbele. Unaona, mimi mali nimekaa nimekuona. Sasa baba Raila Odinga anaweza kuwa ameona aje? Au watu wengine ambao mko nayo kwa NEC hapo wanaweza kuwa wamekuona aje? Unaona, ni vile time ijafika ya watu kuonyeshana hasa wewe ulikuwa mjinga.
Sisi ulikuwa unatuchukua mjinga na wewe ndio ulikuwa mjinga. My friend, kama wewe uko genuine Secretary General, wakati Nyong'o alikuwa party leader, Secretary General, Kisumu mzima ilikuwa ODM, hakuna mtu alikuwa anaongea hata mambo ya party nyingine katika hiyo Kisumu County. Wakati Ababu Namwamba alikuwa Secretary General, Busia mzima ilikuwa mpaka Budalangi ilikuwa ni ODM, hakuna mtu alikuwa anaongea lugha nyingine. Lakini Secretary General wetu Sifuna, vile wewe ni mtafu, uko na msimamo mzuri, si utupe hata MCA moja tu pale kwenyu Kanduyi. Si uende weke hata mkutano ya ODM without Raila Odinga, uhubiri ODM na criticize government huko. Si mali Wajaluo wako ndio unakuja kunini interview hapa kwa TV. Unajua kwa watu wengine wajui wewe, watu kama sisi tunajua wewe, unaona? So my friend, to respect party, to respect party leader wetu, to respect decision ya nini, na tusijifanye ya kwamba eti mimi Gaucho ndio baba ananipenda ama nini kuliko Junet, kuliko Mbadi, kuliko Opiyo Wandayi, kuliko Gladys Wanga, kuliko Chila yako, kuliko Nyong'o, kuliko Orengo na kuliko hao watu wengine. My friend, baba ni baba ya kila mtu. Mama ni mama ya kila mtu. Anatutreat equal. Na lazima pia uchunge, ina depend baba ukiongea naye unaongea naye kama ni baba, ni Agwambo, ni Tinga, ni Baba Fidel, ni Jacom, ama unaongea naye kama ako ndani yake iko na nini. Wewe unaweza fikiri wewe ndio unaambiwa, kumbe uliongea na baba kama ni baba. Hujaongea naye kama ni Jacom, hujaongea naye kama ni Raila. Wewe ulienda kama ni, na kutoka hiyo kitu amekwambia, umekimbia nayo kwa press, umekimbia nayo kwa interview. My friend, lazima mtu asome body language ya Raila. Mimi Raila najua akiguza macho yake mara moja inamaanisha nini. Akiguza mara mbili naongeza na kuguza mapua najua inamaanisha nini. Akiguza mara tatu kama mtu anataka apigwe, najua akiguza mara tatu inamaanisha nini. Saa zingine wewe uko naye na hujasoma body language yake, hujasoma za zile anaongea na wewe inamaanisha nini, akiguza macho inamaanisha nini, akiguza mapua inamaanisha nini. Wewe ukatoka tu hapo na ukaenda kwa TV interview, ukatoka ukaona ya kwamba wewe una boss. Tuheshimu wanapati wengine na tuheshimu jamii wengine. Wajaluo as community wamesuffer na wamekufa sana katika nchi hii. Raila Odinga amesuffer sana katika nchi hii. Tunataka apate kiti ya AU. Tusione kiti zetu za Senate, za governor, za nini ni important kuliko yeye. Pia kuna family na yeye pia anafaa relax. Jamii ya Wajaluo pia ni watu wawezi kuwa wanapoteza, sijui wanapotezanga damu ama wanapotezanga maji. Au pia ni tribe na ni jamii, au pia wanafaa wana deserve kutulia na kukula na Wakenya wengine. Si eti kila siku wako kwa barabara. So ukilecture watu wetu tuna feeling vibaya. Ukitaka kulecture Ruto, enda kwenyu huko Western, zile Ruto anaenda umwe lecture. Ukitoka huko kama uko safe, tutajua kweli unapigania party. Si mali Wajaluo wako ndio unakuja kudhalilisha viongozi wetu. Hiyo hatufurahii, na mimi siwezi kudanganya, hatufurahii. Tunakuheshimu kama Secretary General, but please heshimu viongozi wetu. Asanteni na Mungu abariki ODM na ibariki viongozi wote katika chama yetu ODM. Mimi sina ubaya na wewe, na lazima nikuambie, wacha kuangalia interest yako sana kuliko ODM as party na kuliko Raila Odinga na party wafuasi wa party peke nini interest yao. Asante na Mungu awabariki.